Sema leo Mary kakutane na wajane hawa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi. Nafahamu ujane una ugumu. Lakini kupitia Mungu anatutia nguvu na yote tunayaweza. Na Mwenyezi Mungu akaendelee kuwapa nguvu zaidi, mkaendelee kutimiza majukumu yenu kwenye familia, kwa sababu tunajua mama ndio nguzo ya familia. Hongereni sana na poleni kwa changamoto zote. Lakini tumshukuru Mungu, wakina mama wa mkoa wa Mbeya tunakwenda kuwapokea wakina mama wa Tanzania na kufanya shughuli yetu ya kitaifa hapa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Wakina mama tunamuunga mkono Mama Samia. Dr. Samia anatupenda na anataka kutuona tuna furaha namna hii wakati wote. Lakini kwa sababu ya mpango wa Mungu, yeye huenda akashindwa kufika, lakini akatuongoza sisi viongozi wanawake tuweze kufanya kazi na nyie. Haijawa maalumu leo mimi kukutana na nyie. Na msii Mungu nipate kibali nije maalumu, kikao maalumu na nyinyi. Kwa wale ambao hawajawahi kuniona, mimi naitwa Maryprisca Mahundi, mimi ni mbunge wenu wa mkoa wa Mbeya. Asante. Jukumu langu kubwa nikiwa kama mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya ni kuwakilisha makundi ya namna hii ya wanawake wote bila kujali itikadi za kisiasa. Kwa hiyo nyinyi ni watu sahihi mimi kuwasalimia, kwa sababu nyie mimi ndio ninayewawakilisha ndani ya bunge, alafu wengine walikuwa hawanijui, uongo. Lakini namshukuru Mungu ni pamoja na kwamba wengine hatukuwahi kuonana, na Mungu ananiongoza, ninawawakilisha vema. Ninajitahidi kwa msaada wa Mungu kufikisha zile changamoto za wanawake wa mkoa wa Mbeya kupitia umoja wenu. Ninaamini sasa tutakwenda kufanya makubwa, na hiki kikundi lazima tukirasimishe kiwe kikundi rasmi. Mratibu ananiambia kumbe tayari mna cheti cha kutambulika cha usajili. Kwa hiyo sasa inabidi twende mbali zaidi. Lazima muwe na uongozi kamili mnao. Mchague viongozi wenye moyo wa kutaka kuvusha wengine, na hasa kipengele kile cha mwenyekiti na mweka hazina, maana aweze sasa kuturatibu vizuri, tuweze kupata wadau ambao wataona hili kundi kubwa la wanawake hapa ni wajane, lakini pia tuna makundi mengine, lakini kwa kundi hili la wajane tuone tunafanya nini. Lakini mna waziri mmoja bomba, nani amjui Dr. Dorothy Gwajima? Dr. Gwajima anakwenda na makundi yote, lakini wajane yuko nao Bennett. Kwa hiyo nitafikisha salamu hizi kesho ninaporudi Dodoma, na nitawaambia wakina mama wa mkoa wa Mbeya wamehamasika, wanaandaa shughuli yako vizuri. Mungu anisaidie niweze kufika, kwa sababu ni siku ambayo ya bunge na mimi nawajibika kujibu maswali. Nitafurahi kama nitaweza kushiriki, lakini tuendelee kuiombea hiyo siku. Mungu anipe kibali. Napenda sana niwepo kwanza, kwa sababu nyie ni mimi. Yaani mimi ninapokuwa hivi mbele, nyinyi mko nyuma yangu, si ndio? Mimi nawawakilisha ndani ya bunge, lakini siwakilishi wengine, ni nyinyi na wanawake wote wa mkoa wa Mbeya kutoka wilaya zote, na ndio maana ninasimama katika wilaya zote. Haikuwa rasmi, nilikuwa napita njia nikashtuka kuwaona. Kwa hiyo nikaingia kule ndani nikasema natamani kusalimia. Kwa hiyo naomba niondoke, sifahamu pesa ninao kwenda kuchangia mtaiingiza kwenye kundi lipi sifahamu. Kwa hiyo kwa udharura wangu naomba nichangie 500,000.